Katika mahafali ya Chuo cha Uandishi wa Habari Zanzibar kwa wahitimu wa ngazi ya cheti na stashahada, amesema hali hiyo inahitaji kuendelezwa zaidi kwa kuzingatiwa maadili na kuepukwa uchochezi kwa maslahi ya taifa. Amewasisitiza wahitimu hao kutokata tamaa katika kuendelea kutafuta elimu ili kuwa wataalamu bora wa fani hiyo.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inakusudia kuendeleza ujenzi wa chuo kwa kujenga jengo jipya la ghorofa mbili litakalokuwa na madarasa 7, kumbi za mihadhara ya kitaalamu, studio za kujifunza na kufundishia kwa masomo yote ya radio na television. Jengo ambalo litakaa hapo mlipokaa nyinyi wazazi na sehemu hizi tulizokuwepo sisi leo tunazozitumia katika mahafala haya.
Mkuu wa chuo hicho Chande Omar amesema kwa sasa chuo hicho kinaendelea kuongeza kasi ya ufundishaji ili kufikia lengo la kuwa chuo bora na kufikia malengo ya serikali kuu.
Tumekuwa tukisisitiza suala hili la maadili kwa sababu hiyo ni moja ya mambo ya kutatua matatizo yaliyomo katika vyombo vya habari. Kutoa habari zilizokuwa hazijakamilia kiutafiti, kutoa habari zilizokuwa si za uhakika. Sisi tumewaandaa watoto hawa kwenda kufanya kazi huko kwa kuepuka matatizo hayo. Lakini bado tuna changamoto ambazo wenyewe wamezisema, upungufu wa vifaa.
Baadhi ya wahitimu wa chuo hicho wametoa rai katika kuendeleza sekta ya habari, hasa katika kubuni ajira kwa wahitimu.
Kazi ya waandishi wa habari ni walimu wetu wanatufunza ni kazi ambayo unatakiwa ujitume, kwa sababu utapojituma unapata nafasi. Lakini uandishi wa habari umegawanyika, kuna kupiga picha, kuna kuandika habari za magazeti. Kwa hivyo nitaposoma na nitapofanya bidii kufanya kazi zangu, naamini kupitia ile ile kazi yangu nitaweza kujikimu katika maisha yangu siku za baadaye.
Habari ni chachu maendeleo katika jamii na ni mlengo wa nne kwenye serikali. Kwa hiyo tuangalie kwa jicho la huruma kutafutia vyanzo mbalimbali vya ajira.
Nikiripoti Faida Kirumbi wa ZBC.